Ahbabi fillah, ikiwa tuko katika kadhia ya masiku haya ambayo kwamba ni kadhia ya masala ambayo kwamba si ya leo na jana, na ni muhimu kama sisi shabab, kama sisi vijana wa Kiislamu tufahamu kadhia kama hizi, na ndo pale lau tusipofahamu masala kama haya ama kadhia kama hizi, na ulimwengu kama huu tunavyofahamu ni ulimwengu wa media, ni ulimwengu wa social media, basi tutapata zile taarifa ambazo kwamba ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni kadhia ambayo kwamba tutataka tuelezee ama tugusie katika masala ambayo tunayaona kila siku katika mitandao yakihusiana baina ya Israeli na Palestina, ambayo ni kuhusu Baitu al-Maqdis au Al-Qudus. Masala ambayo kama maulama wanavyotuambia, lau mujtama ama ule umma ukifahamu tarehe zake za nyuma, basi ule mustakbali wao huweza kutengeneza uzuri. Yani lau umma ukajisahau ukaacha kusoma zile tarehe, zile historia za zilizopatikana katika nyuma, basi hata ule mustakbali ama future kuitengeneza inakuwa ni ngumu. Mmoja katika baadhi ya salafu walikuwa wakisema, sisi tulikuwa tukiwafundisha wanafunzi ama tukiwafundisha wale wana wetu zile khazawati za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wengine wanavyowafundisha wanafunzi wao Al-Qur'anul Karim, kwamba ni muhimu sisi kama shabab, sisi kama vijana tujue haya masala yanaendelea katika ulimwengu. Kwa nini Israel na Palestina wapiganie katika ardhi ile tukufu ya Baitul Maqdis? Je, ni kweli Mpalestina anamdhulumu Israeli kuhusiana na ardhi ile? Sasa sisi kama Waislamu lau tusipofahamu masala kama haya, ndipo pale tunapewa tasawur ama picha katika mitandao ya kijamii ambayo kwamba ni kinyume. Na kama tunavyojua social media ama hizi media zina mchango mkubwa katika akili za umma ama akili za watu, kwa sababu huweza ikamtengeneza yule mtu ambaye kwamba ni batal ama jasiri ama ni shujaa, akamtengenezea picha kwamba kaonekana ni dhaifu. Ama social media hizi hizi itaweza ikatasawaru maisha ya mtu kwamba ni tajiri hali ya kuwa ni maskini, ama itaweza ikamtasawara ama ikamtengenezea picha mtu ambaye ni maskini, kumbe ni tajiri. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufahamu tarehe ama zile uhakika wa Baitu al-Maqdis, ili na sisi tujue kwamba adui yetu ni nani katika Uislamu. Hakuna shaka tunajua kwamba ile manzila ama sharaf ya Baitul Maqdis ambayo kwamba iko Palestina, kwa sababu ndo kibla cha kwanza katika vibla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviweka katika huu umma. Na maulama wanatuambia katika hikma ya kuwekwa kibla cha kwanza Baitul Maqdis, ili sisi Waislamu tukumbuke kwamba kuna Baitul Maqdis pia, tusighafilike tukausahau msikiti kama ule. Lakini maal asafu shadid, wale aadaul Islam walipofahamu kwamba Waislamu lau wakiunganika pamoja watashikamana vizuri, basi sisi kuwavamia ndani yake itakuwa ni vigumu. Ndio maana sasa hivi ukiangalia mujitama wa Kiislamu tu haupatani, hauna kalima moja, tunatofautiana katika masaili ya kifurui ya kifikhi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wale maadui wa Kiislamu walivyotambua kwamba lau Waislamu wakiwa pamoja, sisi kuwafarakanisha ama kuingiza zile fikra zetu itakuwa ni ngumu. Ndio maana wanatumia zile siasa za kiutawala, farriq tasud, kwamba divide and rule. Ukiweza kuwa divide watu katika kabila, katika umma, wewe kuingia katika mji kama ule na kuutawala inakuwa ni vizuri ama inakuwa ni rahisi. Ndio maana sisi sasa hivi katika mujtama wa Kiislamu tu tunahitilafiana katika huyu anasoma bismillahi katika swala, huyu asomi.
Huyu anasoma kunuti katika swala asubuhi, wasomi wengine inafikia hadi mpaka tunafikishana katika tunatoana katika Uislamu, mtu anaitwa mushrik na mfano kama hii. Hizi zote zilikuwa ni fikra za uadui wa Kiislamu, kwamba anajua lau tukiwafarakanisha wale Waislamu katika mambo yao wenyewe kule ndani, basi itakuwa sisi ni virahisi kuwavamia na kuingiza zile fikra zetu. Kwa hiyo ahbabi fillah, manzila na sharafu ya Baitul Maqdis kama tulivyosema, kwanza ni kibla miongoni mwa vibla vitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviweka katika huu ulimwengu. Lakini Baitul Maqdis pia ukisikia haram ama zile ile miji mitukufu pia Baitul Maqdis inaingia. Ndio maana utaona katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitaja ile misikiti mitukufu, akitaja Maka, akitaja Madina, pia na Baitul Maqdis inakuwa ndani. Anasema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, sio masjidi hadha wa masjidul haram, kisha akasema wa masjidi al-Aqsa, kwamba mtu asifunge safari kwa ajili ya kwenda kuswali katika msikiti isipokuwa hii mitatu. Ni masala ambayo yanafahamika kwamba hutakiwi kufadhilisha msikiti mwingine, kwamba mimi nafunga safari tu nikaswali msikiti fulani, isipokuwa misikiti mitatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema masjidi hadha, akimaanisha msikiti wa Madina, lakini pia vile vile akasema wa masjidul haram, bi maana akimaanisha Makka, lakini akamalizia akasema wa masjidul Aqsa, na pia msikiti wa nini, wa Baitu al-Maqdis. Kwamba ukiona ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinajumuisha huu msikiti ambao kwamba ni uko Palestina. Lakini ukiangalia katika hadithi nyingine katika Mtume kufadhilisha swala akasema salatun fi masjidi hadha, swala moja utakaoswali katika msikiti wa Madina thawabu zake ni 1000. Lakini pia vile vile akasema swala moja utakaoswali katika msikiti wa Makka zile thawabu zake ni sawasawa na kuswali katika msikiti mwingine kwa thawabu laki. Lakini ukiswali katika Masjid al-Aqsa thawabu zake ama swala moja tu ni zaidi ama ina thawabu 500. Kwamba utaona namna msikiti kama huu ulivyokuwa na manzila katika nyoyo zetu. Na tukisema Baitul Maqdis bi maana inakusanya mpaka ile ardhi iliyozunguka inakusanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjid al-aqsa, kwamba Mwenyezi Mungu alivyomtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Haram, Mtume hakuwa ndani ya Kaaba, alikuwa katika ile ardhi ya Makka. Kwa hiyo na sisi tukisema kwamba Masjidil Aqsa pia tunakusanya ile ardhi kwamba pia ni haram. Na ukisikia haramu maana yake nini? Tunasikia haramu Makka, Masjidul Haram, bi maana ukisikia haramu Makka maana yake hairuhusiwi damu kumwagika ndani ya ule mji, yaani watu kupigana, kuwa na vita ndani ya ile miji haifai. Ndio maana pia utaona katika Baitul Maqdis katika mwaka wa 15 Hijiria, Umar ibn al-Khattab khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda kuifitahi ama kuifungua mji kama huu, hakuna damu iliyomwagika, ukiongozwa na khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba ambaye kwamba alipelekwa kule na Umar, waliufungua ule mji bila damu kumwagika. Kwa sababu gani? Wanajua ile ni haramu Makka, hakutakikani kumwagika damu ndani yake. Lakini ukisoma katika historia baada yake wakala wale salabiyuna, watu wa misalaba, walipokuja kuivamia ile Baitul Maqdis, kulimwagika damu, watu walirepewa, watu walifanyiwa kila namna ya madhila. Walipokuja wale Mayahudi nao wakafanya ambavyo kwamba havifai hata kuelezewa, ya uchafu zaidi katika duniani. Lakini Waislamu chini ya uongozi wa khalifa walipoingia katika ule mji waliufitahi bila kumwagika damu. Ndio maana wale manasara, wale Wakristo wa kipindi kile walipoona mbona Waislamu wameufungua huu mji bila damu kumwagika, takriban watu 50,000 wakaingia katika Uislamu kutokana na ile sura kwamba Waislamu wameingia katika mji na hakukumwagika damu. Kwa hiyo lazima sisi tujue makana ama sharaf ama na utukufu wa Baitul Maqdis. Na tukisema Baitul Maqdis sio Baitul Maqdis tu, na ile ardhi yake yote, kwa sababu lau tusipofahamu haya ndo pale inakuja tasawur ama tunaletewa picha kwamba Israeli ana haki katika ile ardhi.
Na wao madai yao wanasema vipi? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa wiratha Ibrahim alayhi salam, kwamba Ibrahimu alipopelekwa katika mji wa Palestina, wanajainahu wa Lutan ila ardhi allati barakna fiha lilalamin. Na pia katika Qur'ani imeelezwa kwamba Ibrahim na Lutu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaokoa aliwapeleka katika mji gani? Wa Palestina. Sasa wao Mayahudi wanadai kwamba ile ardhi ni mirathi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Nabii Ibrahim na wao ni wajukuu wao ama ni wajukuu wa Nabiullah Ibrahim. Kwa hiyo wao wana haki zaidi na ile ardhi. Lakini lau tukiwaambia tunakubali hii pointi kwamba ni wiratha, tutarudi. Je, Nabiullah Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja tu kwamba ni Yaqub? Hapana. Na Ishaq, maana Nabiullah Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Ishaqa na Ismail. Huyu Ishaqa ndo akamzaa Yaqub, yule Yaqubu ndo akazaa watoto 12, ndo anaitwa Banu Israil. Kwa hiyo ukisikia Israil bi maana ni Yaqub, wale wanawake ama watoto wake wale 12 ndo Banu Israil. Kwa hiyo ndo maana Mayahudi wanajinasibisha kwamba babu yetu kwamba alipewa wiratha wa ile ardhi. Lakini je, tutakuja kama ni wiratha ama ni mirathi mmepewa ile ardhi, je, Ismaili hakuwa ni mtoto wa Ibrahim? Alikuwa ni mtoto wake. Kwa hiyo kama ambavyo kwamba Ishaqa alikuwa mtoto wa Ibrahim, pia Ismaili alikuwa ni mwana wake. Kwa hiyo kama tukitaka kupiga urathi kwa uadilifu, kwa hiyo tutaangalia watu wa huku na takriban ni watu takriban milioni 3 na huku ni milioni 10, wapi ni wengi? Kwa hiyo tutapata kwamba watoto wa Nabiullahi Ismail watapata ile ardhi nyingi. Hiyo tumekubali kwa hoja ya nini? Ya kiwiratha. Lakini Nabiullahi Ibrahim ameingia Baitul Maqdis ama katika ile ardhi katika mwaka wa 1900 before Christ, wanasema kabla ya kuzaliwa Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Isa alayhi salam. Na katika kuingia katika huu mji tayari kwa karne 21 mji kama ule umeshatengenezwa, maana kulikuwa kuna makabila tayari imeshaingia ya Kiarabu wakiitwa Alyajisun, wameutengeneza ule mji takriban miaka 4000. Kwa hiyo Nabiullahi Ibrahimu anaingia tayari kuna mji wa nini? Wa Baitul Maqdis umeshatengenezwa. Na hapa tunauzungumzia mji, maana tukisema msikiti, msikiti umeshajengwa kitambo. Katika hadithi iliyopokewa katika Sahihaini, Abu Dharr anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni msikiti gani uliojengwa wa kwanza katika huu ulimwengu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Nabii Adam alijenga msikiti wa kwanza Baitul Haram, bi maana Makka. Kisha baada ya miaka 40 akaenda kutengeneza Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo msikiti wa Baitul Maqdis tukiuzungumzia umetengenezwa enzi za nani? Hapa tukisema Aljajisuna, ule mji kukua ama kutengenezwa, tayari umetengenezwa katika miaka karne ya 40 kabla ya kuzaliwa Nabiullahi Isa alayhi assalam. Kwa hiyo tunapata kwamba kabla hata Nabiullahi Ibrahim kuingia katika ule mji, kwamba kuna watu walikuwa wako katika ule mji. Lakini pia kuna shubha nyingine ambayo kwamba watasema kwamba Nabiullahi Musa ama Mayahudi wana makana ama wana sehemu katika ule mji. Sasa sisi tutawauliza, Yahudia ni sheria ya Nabiullahi Musa alayhi salam. Ukisikia Yahudia ni sheria ya Nabiullahi Musa alayhi salam. Nabiullahi Musa hakuwahi kufika Baitul Maqdis, hakuwahi kufika Palestina. Yeye amezaliwa Misri, akafia wapi? Akafia Jordan. Hakuwahi kukanyaga katika mji gani? Mji wa Palestina. Kwa hiyo la ikiwa madai ama wanasema madai nyingine kwamba Suleimani na baba yake Daudi waliweka ufalme wao katika mji kama ule. Naam, tunakubaliana na madai kama hayo, na katika Al-Qur'anul Karim umeeleza, si ndivyo? Sisi tukisoma katika history tunasikia King David, King Solomon, sio wale katika miaka 415 ile dola yao ama ule ufalme wao waliweka katika mji kama ule wa Palestina. Sasa ikiwa mji kama ule ulikuwa na ufalme wa Nabiullahi Suleimana na Nabiullahi Daudi, haiwi ni sababu ya kuwa kwamba uwe ni mji wako. Maana ikiwa ni hivyo, sisi tumeitawala Andalus ambayo ni Hispania ya sasa kwa miaka 800.
Kwa hiyo na sisi Waislamu tutoke basi tukaseme kwamba tunataka mji wetu maadamu tuliutawala. Kwa hii pia aingia akilini. Sisi kama shababu muslimina tunatakiwa tufahamu kwamba Baitul Maqdis ama ardhi ya Palestina ilikuwa ina Waarabu kabla hata Waisraeli kuingia. Na hawa ili ufahamu walikuwa ni wakorofi tangu zamani. Ndio maana hata Waingereza hawakutaka kuwaweka karibu yao. Ndio maana walipokuwa wakitafuta sehemu za kuketi, wakiwa wakikimbilia Uingereza, wakikimbilia Ujerumani, kwa ule ukorofi wao na ubishi wao. Hata Adolf Hitler ukisoma katika historia, katika mwaka 1941 mpaka 1945 Adolf Hitler kuna kitu kinaitwa nimesahau jina lake kwa Kiingereza, lakini aliwachukua Mayahudi takriban milioni 6 akawachoma. Sababu ilikuwa nini? Kwa ajili ya ukorofi wao kama huu. Kwa hiyo sisi tunaona Waisraeli wanazidi kuingia katika mji kama ule, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu za zile siasa chafu, siasa za Mwingereza. Mwingereza ndio anampa nguvu ya kuingia katika mji kama ule. Maana Balfour, rais wa kitambo wa Uingereza, ambaye kwamba alitoa kauli katika mwaka 1917 akasema kwamba ardhi ya Palestina kwamba inatakiwa ikaliwa na Israeli, yani akawamilikisha wale wana Israeli ile ardhi ya Palestina. Sasa siku zote tunaambia faqidu shay la yu'tihi, wewe ardhi haikuhusu, sio hata ya baba yako, utawezaje kummilikisha mtu? Kisha miaka 100 baadaye ambapo ni 2017 Trump naye anakuja anasema asima ya daula ya Israeli ni pale Baitul Maqdis, kwamba mji mkuu wa Israeli utakuwa wapi? Utakuwa pale katika Baitul Maqdis, kwamba utaona wale wanaowapa nguvu zaidi ni hizi dola za kimagharibi, ndio maana pale wanapata nguvu. Ndio mmoja katika researchers ama wale wasomi, mwanaiktishadi mkubwa, mwanamchumi mkubwa, anasema takriban ya pesa zilizotumika kuipa nguvu dola ya Kiisraeli ni trilioni 3. Hatuongelei M milioni wala B bilioni, ni trilioni 3. Kwamba utaona sasa hivi wana silaha za kila aina, wana nguvu ya kimajeshi. Kwa sababu gani? Ya hawa Waingereza. Kwa hiyo sisi kama shababu muslimin tunatakiwa tufahamu ukubwa na utukufu wa sehemu kama ile Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja haram pia inaingia ndani yake. Pia ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda katika Isra wal Mi'raj, alipandia Mi'raji katika haramu Makka, alitoka Makka akaenda Baitul Maqdis, pale ndipo alipopanda mbinguni. Ndio baadhi ya maulama wanasema Baitul Maqdis ni abwabu sama, ndio milango ya kwenda mbinguni. Na pale ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha mitume wote salawatu rabbi wasalamuhu alaihi, akawa ameswalisha pale. Kwa hiyo sisi tutambue kama shababu muslimina kwamba adui wetu wa kwanza ni yule Misraeli, na kwamba Palestina wana haki katika ile sehemu. Tumejaribu kuashiriana katika masala kama haya ili tuweze kufahamu zile picha zinazoletwa katika media ziko tofauti na ule uwaqi na mambo yanayotokea, kwa sababu lao sisi tusipoelezana kama shababu muslimina ama zile hakai zinazotokea kiuhakika katika tarehe yetu, basi tutapewa tarehe ya wengine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie sahali katika mambo yetu, atufanyie sahali katika mitihani yetu, atufungue akili zetu. Kila tunachokisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akihudhurishe katika ile mitihani yetu. Kila ambaye ni hasid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua siri yake, amweke mbali na sisi, atupe kila lilokuwa na khair. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi la tamna'na alkhaira ma 'indaka bi sharri ma 'indana fadlan wa judan wa imtinanan ihsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.